Na mtazamaji, karibu sasa hivi moja kwa moja tuende katika mazungumzo ya leo tukiangalia mustakabali wa eneo la Ukambani, na kama nilivyokuambia mapema alikuwa nimeweza kuonesha kuwakaribisha Daniel Maanzo, seneta wa Makueni, akiwa karibu amekaa na Vincent Kawaya, mbunge wa Mwala, na pia vile Joshua Mwalio ambaye ni mbunge wa Masinga. Sasa hivi dadangu ashafika Tabitha Mutinda ambaye ni seneta maalum, karibu sana hapa studio. Leo tutaka tuweze kuangalia Ukambani kwa ujumla, kwa sababu tunajua kwamba maendeleo ya eneo ndio maendeleo ya taifa. Nataka tuweze kuangalia tukianza na nyinyi kama viongozi, kama Tabitha, kama seneta maalum. Kwanza, unajivunia Ukambani ilivyo hadi kufikia sasa?
Kabisa, najivunia hata kuwa Mkamba. Ni jamii najivunia kuwa katika utamaduni wetu, mila zetu, twajivunia zaidi. Tuna kaunti tatu kubwa sana, Machakos, Kitui, Makueni. Mimi natoka sehemu ya Kitui kuzaliwa, lakini najivunia Eastern Region yote.
Naam.
Na tumekuwa na mipango mingi kutoka wakati tulianzia kupiga siasa tulipokuwa na Rais Daktari William, na tuko na blueprint na manifesto ile ambayo tuliweza kukaa na wana Eastern na tukaweza kuangalia zile shida ambazo ziko katika region zetu ambazo ukiangalia ni tofauti na zile maeneo na yale maeneo mengine.
Naam.
Na ni mikakati ambayo tumekuwa na rais wa nchi kwa ukaribu, kwa mazungumzo ya ukaribu sana kushughulikia yale ambayo tuliahidi watu wetu wa Eastern Region.
Naam, bila shaka nitakuja kwako baadaye, alafu uniambie kwamba katika yale ambayo umeweza kuyazungumzia labda pengine ni yapi ambayo yameanza kufanyiwa kazi. Dan Maanzo, umeweza kumsikia hapa anavyosema seneta, yeye anajivunia na pia vile vile aliyoahidi wakati akiwa karibu na rais, hajutii kuwa karibu na rais, maanake ni mipango inaendelea. Wewe unajivunia Ukambani jinsi ilivyo hadi kufikia?
Niseme ya kwamba ni shukran kwa kuitwa kwa hiki kipindi.
Naam.
Nimeona mlifanya Nairobi, mkafanya sehemu nyingi za Kenya na ni mjadala mzuri sana. Niseme ya kwamba jamii ya Wakamba iko mahali kwingi Kenya. Kuna wengi wako hapa Nairobi, kuna wengine wako Embu, Kirinyaga, ukielekea pande za pwani kuna wengi Taita Taveta ambao wamehamia huko, kule Kilifi, Mombasa, wengi ndio wanafanya biashara pale ile ya kuchonga na hata Kwale. Kwa hivyo ni jamii ambayo iko sehemu nyingi za Kenya. Nataka kuwasalimu wote ambao wanatufuata na Wakenya wengine. Niseme ya kwamba mimi nimechaguliwa kama seneta wa Makueni na nilikuwa mbunge wa Makueni constituency kwa miaka 10. Na niseme pale Makueni constituency tuko na kwingine tunakuza sana maembe. Na siku hizi anakujiwa hata na wale watu wanauza ng'ambo pale kununua kwa mashamba. Tunakuza pia tunda ya aina nyingi na tena hata machungwa. Na sasa hivi sasa msimu wa maembe unaisha, msimu wa machungwa ndio unaingia. Na hawa wakulima tumetengeneza mradi mahali ya kuweza kusaga hasa maembe ambayo inaendeshwa na kaunti ya Makueni na iko mahali kunaitwa Kalamba, ambapo tulianzisha wakati nilikuwa mbunge na wakati Profesa Kivutha Kibwana alikuwa governor. Na hivyo basi wale wanakuza maembe kule wanaendelea na kukuza zaidi.
Naam.
Na pia tunaendelea kuangalia mambo ya mazingira. Unajua kwamba kuna mafuta, unajua mafuta yote yanapita pale Kibwezi, Thange, kuja hapa mfereji pale ukavuja, wananchi wakaumia. Lakini sasa seneti imeitana pale tarehe 2 tuweze kuangalia hayo mambo imeenda namna gani na wananchi watasaidiwa namna gani wale wameumia na wamekuwa wagonjwa sana.
Naam.
Hivyo kazi yetu ni kutunza wananchi na bali na kuendeleza shughuli za maendeleo ya Ukambani, pia tunashughulikia Kenya mzima. Wajua seneti ndio inafanya na mambo ya serikali za kaunti.
Naam.
Na hivyo basi tunashughulikia kaunti zote tuhakikishe fedha imefika kwa kaunti na maendeleo imeendelea kila mahali nchini Kenya.
Naam, bila shaka umeweza kujieleza na baadaye tutakuwa tunazamia sana eneo zima la Ukambani kwa ujumla ili tuangalie ni hatua gani tumepiga sote kama watu wa Ukambani na ni mahali gani tunahitaji ushirikiano kusonga mbele zaidi. Vincent, kwako wewe kama mbunge, ikiwa leo mtu angekuuliza unajivunia sio tu kuwa Mkamba lakini unajivunia eneo lako pana lote la Ukambani, ungemwambia nini?
Niseme eneo la Ukambani ni eneo ambayo ni ya kujivunia Kwetu sisi Wakamba na pia hata nchi yetu, kwa tamaduni zetu, kwa nidhamu yetu kama Wakamba, na pia kwa utajiri ambayo Mungu ametupatia kama region yetu. Utajiri mwingi mnajua kama matunda ambayo yale matamu zaidi, iwe machungwa iwe maembe, inapatikana kule Ukambani. Ujue pia tumebarikiwa sana na eneo ambaye tumepata River Athi kuwa ime crisscross, imepita katikati ya karibu kaunti zetu zote, kuanza huku kwetu Machakos kama River Athi mpaka mwisho kule kama Galana. Hiyo ni utajiri. Tunajivunia pia kuwa na eneo ambayo iko vast sana, ambayo ni opportunity ama ni sijui tutasema nini opportunity kwa Kiswahili, lakini ni
Fursa hizo.
na ile vast land ambayo pia ni fertile na kuwa pia na ile river ambayo inapita katika zile kaunti zetu. Isipokuwa tuko na zile shida kidogo za miundo msingi. Niseme kwamba tumebarikiwa sana kama Wakamba kuwa na strategically placed na resources ambazo zikiexploitiwa zinaweza kuleta vizuri, zinaweza kuleta utajiri mwingi sana.
Vizuri.
Unajua pia mambo ya coal ambayo hakuna nchi ambayo tunajua ili develop without kuanzia pale kwa coal na kuproduce stima. Mnajua kule Mui Kitui ndio ilionekana kuna coal mingi ambayo inaweza kutupatia stima ambaye ni bei nafuu katika nchi yetu.
Naam.
Ukiangalia pia kule Masinga, unajua hata stima ambayo inatumika karibu katika Kenya yetu, mingi ya stima inatoka ile hydro inatoka pia kule Ukambani. Kwa hivyo kuna utajiri mwingi ambao ni wa kujivunia, na mimi najivunia sana kuwa katika eneo ambayo iko na nidhamu na pia iko na utajiri.
Naam, bila shaka, na baadaye nitakuuliza swali kwamba unapokuwa unajivunia sema kuna utajiri mwingi, unahisi vipi wakati wakazi wa Ukambani hawauhisi wa utajiri? Tuje tuzungumzie baadaye, maana wananchi utajiri kweli upo, lakini kwa mwananchi wa kawaida maisha yake bado magumu sana. Nini ambacho akiunganishi utajiri uliopo na kuwezesha maisha ya wananchi wa Ukambani? Lakini kabla tujapo, acha nimpe nafasi pia vile vile Joshua Mwalio atuambie kimtazamo wake anajivunia kwa Mkamba.
Kwanza sikuchagua kusaliwa Ukambani. Kwa hivyo pale ambaye nilijipata nimesaliwa ni Ukambani na nikatosheka kuwa nimesaliwa huko, na sana sana kusaliwa Masinga. Kwa hivyo nimekuwa mtu mzima nikiwa pale, na nimeona sisi Wakamba tu Mungu anatupenda, kwa sababu mara kwa mara unakuta hata njaa inatushika, lakini hatufi. Baadaye tunatokea tu, tuko hai na chakula inakuja, Mungu anaileta kwa njia nyingine. Na kama vile unajua Ukambani ni kama Nairobi. Nairobi, baadhi ya Nairobi ilikuwa Ukambani. Kwa hivyo sisi ukaribu wetu na Nairobi inatusaidia sana, kwa sababu utakuta mashamba yetu kama pale ukiwa unaenda Kangundo, bei yake ni nzuri, na kwa hivyo hiyo inatusaidia kata kuendesha nchi.
Naam.
Pia unaweza kuona kwamba Ukambani imekuwa favored na national government ama serikali kuu, kwa sababu vitu zingi zinafanywa Ukambani. Unaweza kuona Konza Technopolis iko Ukambani, ICT ile kubwa Kenya ndio hiyo. Unaweza kuona kwamba kama vile Mheshimiwa Kawaya amesema Masinga pale, mimi na hudumu kama MP wa pale, maji ile iko hapo imekuwa ni ya msaada kwa nchi yote, kwa sababu stima inatoka pale, na tumekuwa na watu wengi wanalima ile chakula mnakula hapa Nairobi saa hii ni inatoka Masinga, kwa sababu wanalima kwenye ile mboda ya ile Tana River.
Naam.
Kwa hivyo utakuta watu wamekuja hapa, mtu hana chochote, na unakuta within 2 years ana lori kama 20 kwa sababu ya mazao yanayotoka kwenye hiyo mto.
Naam.
Kwa hivyo sisi Wakamba tumekuwa watu ambayo tuna maendeleo, na pia Naweza kusema tunapendwa na Mungu.
Sema kitu tutaweza kuzungumza. Asante sana kwa hilo na ni vizuri sana kujua. Lakini tuje sasa Tabitha, tuangalie ukisikiza alichozungumza Dan Maanzo, Vincent Kawana, Joshua, anakiri kwamba Ukambani ni tajiri, Ukambani imebarikiwa, eneo la Ukambani lina rasilimali nyingi sana. Lakini kinachoshangaza ni kwamba wananchi ambao tulizungumza nao wanasema, Rashidi, waite viongozi wetu kwa sababu tuangalie vipi Ukambani itakuwa bora, vipi Ukambani tutajivunia miundo msingi, kilimo itaweza kusonga mbele. Wewe ambaye umekuwa ulizikumbatia sera za Kenya Kwanza na umeamini uongozi wake Daktari William Samoei Ruto, sasa hivi unajivunia kwamba ulisimama naye na ni matunda gani ambayo umeona yamekuja kwa eneo la Ukambani?
Asante Rashid. Nazidi kujivunia. Na kwanza mimi mwenyewe ni kwa kutoka Ukambani, hiki kiti ambacho ninacho mimi kama seneta maalum ni kiti ambacho pia nawakilisha ile jamii, kiti ambacho rais mwenyewe alitupa kama jamii, kwa sababu natoka, hii ndio jamii yangu.
Naam.
Hii ni one of the rewards ile ambayo chama chetu na rais aliweza kutupatia kama jamii. Mimi huwa nawakilisha jimbo la Nairobi, ambapo umesikia hata seneta mwenzangu Maanzo akisema na Wakamba, jamii ya Wakamba imetambaa Kenya mzima. Ishara ya kwamba tunakaribishwa na wengi, tunashirikiana na wengi. Vile Mheshimiwa Kawa amesema, kwa nidhamu zetu ambazo kwa muda mrefu ni ngumu sana usikie unakanganyana na mtu anatoka katika hii jamii. Ikifikia katika mambo ya maendeleo, tunashukuru rais sana kwa sababu shida yetu kubwa sisi kama wana Eastern ni maji. Maji imekuwa changamoto kubwa kwa muda mrefu, na zile pia mikutano tumekuwa tukifanya kwa ukaribu na rais. Nasema kwa ukaribu kwa sababu rais amekuwa ni kiongozi ambaye anaita viongozi kwa ukaribu. State House amefungulia viongozi wote. Na Rashid, nikueleze leo ya kwamba sio sisi peke yetu ambao tuko katika mlengo wa chama chetu cha Kenya Kwanza na rais. Amefungulia milango wote, hata waliochaguliwa na vyama vingine. Ndugu yangu Mheshimiwa Mwalyo ni independent candidate. Hajachaguliwa wala na chama cha Wiper ama chama cha UDA ama kingine. Na wengine wengi, tuko na Mheshimiwa Caleb, tuko na Mheshimiwa Mutuse, ambao wote tunakaa nao, hawajachaguliwa na chama cha Kenya Kwanza, cha UDA, wamechaguliwa na vile vyama vingine viko affiliated, lakini milango haijafungwa. Hata wale ndugu zetu ambao wako katika chama cha Wiper wanakaribishwa katika mazungumzo ya ile tunaita developmental, mazungumzo ya kuendeleza developments za nchi, na especially katika ile area yetu ambayo ni ya Eastern. Jambo la kwanza vile nimesema likiwa ni jambo la maji. Na rais vile alifanya, alitusaidia kwa sababu aliweka wale ambao wamesimamia sekta za maji. Tukianza tuko na mheshimiwa mmoja Regina ambaye amesimamia Athi Water, tuko na engineer Mutuku na wengi ambao wanaelewa zile shida za maji area ya Ukambani. Na tuko na tumeweza kuenda katika waziri ministry ya maji, tumeweza kufanya mazungumzo, tumeweza kuangalia zile allocations. Na nieleze Rashid, na ni vizuri kama viongozi tuweze kusema ukweli. Wakati rais tunafanya mazungumzo ya maendeleo katika Eastern, priority ikiwa maji, ikiwa barabara, ikiwa ni stima, ile last mile. Unapata ya kwamba sio katika zile area ambazo sisi viongozi tumetoka ama sisi viongozi tunawakilisha wale ambao sasa hivi tuko katika mlengo wa Kenya Kwanza. Ina cut across constituency zote za zile kaunti zote za Eastern Region. Rais habagui. Na rais kwa sababu ni rais wa nchi na kila mtu analipa kodi, unapata ya kwamba maendeleo ana focus cutting across. Na tumefanya zile mikutano vile nimesema katika zile ministries tofauti, ministry pia ya barabara, ministry ya maji, tumeweza kuangalia zile allocations in ile tunaita fair distribution ya resources.
Na nieleze ya kwamba hata zile constituency ambazo zinawakilishwa na ndugu zetu, dada zetu katika vyama vya upinzani, pia rais anaweza na sisi pia kama viongozi tunahakikisha ya kwamba hayo maendeleo na hiyo allocation ya fedha katika national government imeweza kuwa fairly distributed.
Naam.
Na ajenda yetu kubwa sisi kama viongozi wa hii jamii, ajenda yetu kubwa ni ajenda ya maji. Na ni ajenda ambayo vile sasa hivi tunazungumza, na najua wenzangu watakuhakikishia, especially Kawaya na Mwali ambao tumekuwa kwa ukaribu sana, approvals na zile budgets zimekuwa prioritized na zimekuwa allocated zikicut across.
Na nakuwa swali moja, maana umesema kwamba rais ni mtu ambaye amefungua milango na ameita vikao vya maendeleo.
Kweli.
Je, kwa wale viongozi wengine ambao labda pengine wapo katika mrengo ule ambao wewe upo, wao huitikia vile vikao, wao huenda ama wao wanasusia vikao?
Swali nzuri sana Rashid, asante. Huwa wanasusia, huwa wanakataa mwito. Na ndio nasema yale mazungumzo Rashid, huwa ni mazungumzo ya maendeleo, huwa hata sio mazungumzo ya siasa.
Na kwa nini wanakataa? Naam.
Kwa nini? Kwa sababu tayari kila constituency imewakilishwa, kila county imewakilishwa, kila area ina mbunge wake na ina seneta wake, ina gavana wake. Sio mazungumzo ya nani anafaa kukalia hiki kiti ama hichi kiti. Ni mazungumzo ya kuona tutazidi kufanya maendeleo vipi. Na nieleza ya kwamba Rashid, vile nimesema pale awali, allocation ya funds iko katika pia zile zinawakilishwa na wale wapinzani.
Naam.
Imekuwa ni fair. Si ati unapata ya kwamba ukienda kwa constituency ya Kawaya peke yake ama ya Mwali ndio unapata ya kwamba kuna zile resources serikali imeweza kupendekeza, inakata cross.
Maendeleo zaidi.
Sasa shida ni kwamba wakiitwa katika ule mwito hawaitiki, wamekataa, ni wao wamekataa.
Seme kitu, na nilikuwa nataka nimkaribishe kakaangu ambaye nionana muda mrefu Enoch Wambua tofauti, lakini nafikiri nitamkaribisha na hilo swali. Utaniwia radhi Enoch. Karibu sana katika studio zetu, lakini ameleta hoja ya kimsingi. Anasema kwamba eneo la Ukambani lina shida na limebarikiwa, kuna rasilimali na mna fursa kama viongozi wakati mwingine kukutana na viongozi walio serikalini ili kupigania maslahi na maendeleo ya jamii. Cha kustaajabisha, mnapoalikwa, mnapoitwa, mnasusia. Je, maendeleo yatapatikana vipi wakati yule aliyopo hata kama humpendi ama hukumuunga mkono bado ni rais wa Jamhuri ya Kenya? Enoch.
Asante sana Bwana Rashid.
Samahani nimekukaribisha na swali zito.
No, hamna shida, hamna shida.
Karibu.
Mimi mwanzo ni kushukuru kwa kutualika tukuwe na haya mazungumzo ambayo ni ya muhimu, na niseme pole, nimefika kuchelewa kidogo.
Haina neno, karibu sana.
Nimemsikiza dadangu akiongea hapa na mimi namheshimu. Mwanzo angekuambia ni siku gani tumeitwa na hatukwenda, kwa sababu sisi ni viongozi ambao tuko na heshima kwa viongozi wote. Hivi tunazungumza saa hii Rashid, ni vile tu mimi na kuheshimu na heshimu kituo cha Citizen. Jana nimepata mwaliko kuja hapa na nika confirm, lakini usiku mwendo wa saa 4 nikazungumza na waziri wa usalama, Senator Kipchumba Murkomen. Akanieleza kwamba leo anatembea kwetu Kitui na angependa kama ingewezekana nikutane naye kule, na ningeenda, lakini nilikuwa nimeconfirm na kuja huku. Sasa mimi nikamhakikishia kwamba watu wangu wa ofisi nitawatuma kule kwa hiyo mikutano atakuwa nayo.
Asante kwa heshima hiyo uliotupa.
Sasa wewe angalia hapo kwanza uone ni saa 4 usiku, waziri rafiki yangu ndugu yangu ananiambia anakuja kwa kaunti yangu. Na mimi nimekubalia wewe kuja tu kwa sababu wewe ni waziri wa serikali, kuja uzungumze maneno ya usalama. Ni vile tu nilikuwa nimecommit nitaenda kwa studio. Ndugu yangu Rashid, tutofautishe maneno mawili. Mwanzo, siasa na siasa duni, kwa sababu hizo ndizo zinaenea sana huku, na maneno ya maendeleo. Na tusifanye maneno tu theory. Unajua kuongea watu theory, maneno tu ya kuongea tu bila kuangalia vile maneno yako hasa. Mimi nataka nikupatie mfano saa hii ili tuzungumze maneno ambayo ni ya msingi, Maneno yanaeleweka na watu wetu.
Nipe mfano.
Kuna barabara inatoka Kibwezi kuelekea upande wa Mwingi. Kibwezi iko Makueni County, kuelekea upande wa Mwingi, kushikanisha barabara pale panaitwa Mbondoni. Hiyo barabara urefu wake ni kilomita 192. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta iliweka pesa pale 18.5 billion Kenya shillings kutengeneza ile barabara. Hapo katikati kulikuwa na variations kidogo kidogo, imesukumwa mpaka imefika sehemu inaitwa Kwasiku in Mwingi West. Imebakisha less than 20 kilometers.
Kutoka 192 kilo.
Yes, imebakisha 20 kilometers kushikanisha, na sio barabara ya Kitui pekee yake kama Ukambani. Hiyo barabara inashika mpaka Isiolo kwenda mpaka Addis. Ni ile inaitwa Northern Transport Corridor. Sasa sisi watu wa Kitui, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa watu wa Kitui, ile jambo kubwa kabisa tukumbuka serikali ya Ruto nayo ni kwamba vile aliingia katika hatamu ya uongozi wa serikali ya Kenya, hiyo barabara contractor alifunga kazi akarudi kwao, barabara ikasimama.
Na mlitaka kujua kwa nini pengine?
Ukienda kwa bunge la Senate, Rashid, kwa sababu bunge letu ni bunge la records, utapata statements zaidi ya 7 kutoka kwa senator wa kaunti ya Kitui kuuliza mbona hii barabara imekwama. Na tulikuwa tumehakikishiwa serikali ya Uchina imepatiana their portion of funding. Shida ni funding kutoka kwa upande wa serikali ya Kenya. Barabara imekwama. Yaani wazungu ile kitu wanaitanga white elephant, katika Jamhuri ya Kenya the biggest white elephant iko pale. Umejenga barabara kilomita zaidi ya 170, umefika mahali umesimamisha, contractor ameenda, lakini kazi zinafanywa kwingine. Na ukiuliza, kwa sababu lazima tuweke maneno wazi,
Naam. Na ndio maana tumewaita hapa tujue shida iko wapi.
ukiuliza naambiwa bwana, unajua sasa hii maneno, najua hakuna pesa, mara nyingine unajua sasa nyinyi bwana kwa pande nyingine sasa wakamconfuse hata mbunge wetu, wakamweka kwa shida bure, kumshawishi apige kura za impeachment, wakimwambia ati sasa hiyo barabara itamalizwa.
Itamalizwa.
Mimi nasema hivi bwana, haijalishi mimi mlengo wangu wa siasa ni mgani, haijalishi watu Ukambani wanapiga kura namna gani, Ukambani ni Kenya. Watu Ukambani wanalipa kodi kwa serikali, wako na haki ya kupata maendeleo, na hakuna haja, by the way Rashid, na hii siasa tusisukume sana ati wabunge kwenda kupiga magoti mbele ya rais kuomba maendeleo.
Naam.
Hiyo sio kazi ya mbunge, hiyo sio kazi ya mbunge hata kidogo.
Tabitha, umesikia kauli hiyo. Kabla nimlete, naona Dan Maanzo ataweza kuchangia. Ni kwamba anasema kwanza, amesema hawajaalikwa huko Ikulu, hata kama milango iko wazi, lakini sio wazi kwa wao. Na kitu alichokisema ambacho nimemsoma ni kwamba kwa sababu wao wanaegemea upande mwingine wa chama cha kisiasa, sasa imekuwa sasa matatizo yanakwenda hata kwa jamii kwa sababu maendeleo hayafiki. Na wewe umeniambia kwamba rais ni mtu ambaye habagui, rais ambaye anapokea kila mtu, na wakati tayari Enoch anasema kimaneno tu ya straight ni kwamba wamebaguliwa kwa sababu ya chama wanachoegemea, ndio maana maendeleo yamekwama. Unalizungumzaje hilo kabla nimlete Dan Maanzo?
Rashid, mimi nilitarajia utamuuliza ndugu yangu ambaye ni seneta wangu wa nyumbani Kitui swali rahisi. Kesho akiitwa State House na Daktari William Ruto, rais wa Kenya, ataitika?
Naam.
Swali ni hiyo rahisi. Na sisi Kama viongozi hatupigi magoti.
Wacha nijibu.
Rais wa nchi sio rais wa kupigiwa magoti, ni rais wa mazungumzo ya meza ya maendeleo. Na yule mbunge CNN, mbunge wa Mwingi West, if I'm not wrong, alipiga kura yake kwa mawazo yake yeye mwenyewe kama kiongozi. Hakushurutishwa na mtu, ni kiongozi, apewe heshima yake, ana freedom yake ya kuchagua vile yeye mwenyewe angetaka kupiga kura, na kila mtu ana ile njia yeye mwenyewe atakufuata. Lakini swali rahisi, wewe kama ambaye unauliza maswali, ni swali rahisi. Kesho akiitwa ataitika hivyo tu.
Taenda.
Rashid, unajua mimi nimekaa mahali umekaa miaka mingi sana. Na unaelewa vizuri.
Najua. Naam.
Na sana sana watu ambao wanahojiwa kama hawana majibu ya maswali yao wanapenda kuuliza maswali wao wenyewe. Unajua hiyo ni tactic, it's normal. Sasa tunamjibu, lakini mwanzo ingawaje imekuja kuchelewa, sijui labda mmekuwa mmefika wapi, mnaanza basi.
Ndio tunaanza, umetupata ndio tunaanza. Naam.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria tunaongea maneno ya maendeleo ambayo yamefanyika ama yamesimama Ukambani.
Naam.
Sikuwa natarajia nakuja kuongea ili itafanyika kesho kama tukiitwa tutaenda.
Anachozungumza ni kwamba kama umekiri kwamba kuna changamoto mfano kama ya barabara, wanauliza njia peke yake ya kutatua matatizo haya na mengineo ni mazungumzo.
Yes. Yes.
Na mazungumzo ni mazungumzo anayofanya kupitia rais na wizara zake, atamtuma waziri wake kwamba ashughulikia hili. Wakati nafasi hizo zikitolewa, hamko tayari kuweza kuzikumbatia. Ndio kauli yake. Je, leo kwa sababu umesema kwamba bado kilomita 20, swali nauliza, je, ukiitwa kesho ili tukatatue swala la kilomita 20, utapokea, utakumbatia mwito?
Kama mwaliko utakuwa ni wa saa 4 asubuhi, itakuwa pale saa 2.
Utafika.
Kama itakuwa ni kuzungumza maneno ya hii barabara, itakuwa pale saa 2.
Naam. Naam.
Lakini haina haja. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu mimi nitaenda kumweleza rais nini ambacho yeye hajui, kwa sababu contract ni ya serikali yake na serikali ya Uchina. Anajua mahali barabara imefika. Mimi sijui nataka kumweleza, lakini akiniita kuzungumza ile barabara nitakuwa pale 1.5 hours before time. Ya pili, dada yetu tunamheshimu huyu, nasema ni msichana wetu lakini kiongozi huyu. Ametoka Ukambani. Actually constituency yangu Kitui West kuzaliwa. Akapata nyumba yake kule Meru, na sisi tunamshukuru, tunamheshimu. Kusema waheshimiwa wapewe heshima ni sawa, lakini as create impression ya kwamba kuna mheshimiwa ambaye haheshimiki. Mimi uhusiano wangu na CNN ni wa kindugu, hata sio ati uheshimiwa ati uongozi. Wazazi wake ni wazazi wangu. Nimepatiana tu mfano
Kuonyesha kwamba heshima ipo.
isiwe ati kuna mtu anaheshimu mwingine.
Sasa tutazidi kuendelea kulizungumzia hilo. Kuna swala ambalo linaanza kujitokeza na nafikiri kwamba Tabitha anajaribu kuweka wazi na nimeona kwamba akizungumza Enoch wako Dan unaitikia kwa kichwa na kama unakubaliana naye. Sioni kwamba kuna imefika mahali tunasema kwamba Ukambani sehemu zingine zinakosa maendeleo ati kwa sababu wao wanaegemea chama fulani. Sidhani kama hiyo picha inaweza kuwa ipo. Sidhani kama ipo. Sijui kama una manake ikiwa itakuwa ndio hali ilivyo basi itakuwa inatia hofu katika nchi yetu ya Kenya. Unalizungumziaje Dan Maanzo?
Mwanzo kabisa, kazi kubwa ya rais kulingana na katiba ni kuunganisha nchi na kuhakikisha kwamba nchi iko na usawa na maendeleo imeendelea kila mahali. Lakini serikali iliyopo sasa imeanguka mahali kwingi sana, kama pale Thwake Dam. Rais Uhuru Kenyatta aliweka 36.5 billion pesa ya Kenya kujenga lile damu. Damu imejengwa wakati Rais Uhuru aliondoka, ilikuwa imebakia 6% tu kumalizika. Badala ya serikali iliyopo kumalizia, kwanza wanaweka contractor pale Mchina ambaye kila siku namuweka bila kazi, ni gharama kwa nchi. Na ile fedha ilikuwa bilioni 5 za mwisho alipoingia serikalini iliondolewa, ambayo ilikuwa imetoka African Development Bank. Mimi mwenyewe nikafuatilia kule Treasury na hata nikauliza maswali mbunge na waziri wa maji akaja kujibu.
Na sikuridhika. Nikaona ya kwamba kuna vile serikali inatumia pesa yetu vibaya ama uongozi hauzingatii mambo fulani ya muhimu. Pale katika ile pesa imebaki pia African Development Bank wamesema, wamelaumu serikali ya Kenya. Wamesema sisi pesa yetu vile tuliangana tumetoa yote. Wapi pesa ya Kenya ndio hata tuweze kuongezea pesa zaidi tumalize mradi. Na kama rais anakaa kwa ikulu na hiyo ni mradi anajua mambo yake, na waziri wake wa maji, mawaziri wote wa maji mpaka waziri wa Home wamefika pale, na kila waziri ameona haja. Hata ule waziri yuko sasa hivi ni engineer na anasema kuacha mradi mkubwa kama ule bila kumalizia, sasa imeanza kuwa kwanza ni gharama na ni hatari kubwa. Maanake ule ni mradi ukijengwa vibaya utakuja kupasuka na kuua watu wengi sana. Kwa hivyo ningeomba serikali mara moja wamalizie ule mradi ndio watu wa Kitui wapate maji ya kulima hata mashamba.
Na je, labda kuna sababu zingine ambazo zitakuwa za kimsingi, kwa sababu kuna mtu anasema kwamba ukiliangalia kisiasa utaona kwamba hakamilishi kwa sababu ya siasa, lakini pengine mkiweka vichwa chini mtajua kwamba halijakamilishwa labda kwa sababu kwamba kuna uhaba wa pesa ama kuna pesa hazijatengwa.
Si hivyo, si kwa sababu ya siasa, si kwa sababu ya siasa. Kazi imemshinda Kenya mzima, si Makueni peke yake, sio Thwake Dam peke yake, ni Kenya mzima, miradi yote imesimama. Kwa nini? Uongozi mbaya. Mawaziri wengi hawaelewi ni nini wanafanya. Permanent secretary haelewi ni nini anafanya. Tena wao wenyewe hata kama wanaelewa kidogo, yeye mwenyewe ndio kiongozi ya nchi na anafaa. Pesa nyingi inakusanywa Kenya. Kodi iko juu sana, hata pesa ya kujenga manyumba yote inakusanywa, lakini pesa nyingi ya Kenya inapotea kwa ufisadi na mabwenyenye wachache, na yeye rais mwenyewe anajua sababu, yeye ndiye anasimamia. Kwa hivyo ile shida kubwa ni ufisadi na kukosa kuangalia mahali kuna haja. Ile wako nao walikuja wakaanzisha miradi ingine kidogo kidogo ambayo inapewa marafiki zao, ndio hata hao watengeneze pesa, saa ile miradi ingine imekwama. Kwa hivyo ni uongozi mbaya wa Rais William Ruto, na Wakenya wamempa miaka 5 kwa kupitia katiba yetu, na sasa Wakenya ndio kuamua. Yeye sio mwenye nguvu yote, hao viongozi wote, sisi sio werevu kuliko Wakenya wote. Kuna Wakenya wengi wanaelewa mambo ya economy, mambo ya kuendesha nchi vyema. Yeye mwenyewe ndiye ameanguka na akaangusha sisi, akafanya pesa yetu ipotee bure. Hata ile anaomba pale China atalete hapa, itachukuliwa na mabwenyenye. Wakenya wanaweza tu kusaidika kwa njia moja. Wale vijana wamefika miaka 18, andikisha kitambulisho. Wale hawakupiga kura milioni 8, mlitukosea sana. Mlitosha hata kuleta rais wenu. Wale wengine wamebakia, tuhakikisha kwamba tuko na IEBC ambayo iko fair. Mwaka 2027 kupeleka Rais Ruto nyumbani, manake kazi imemshinda. Na kama hajaweza kwa miaka miwili, hata ile miaka miwili inabakia hataweza na hatamaliza. Na ni uongo mtupu kila siku kuzungusha wananchi namna hii namna hii. Sisi tunataka ukweli, tunataka katiba ifuatwe na tunataka nchi iendeshwe kwa njia njema. Na Wakenya wengi wanataka mema, lakini serikali imeanguka.
Na tutakuja kulizungumza kwa kirefu zaidi. Naona Tabitha na pia vile vile Kawaya mtapata nafasi ya kuchangia. Joshua, nafikiri anachozungumza yeye ameileta mada tofauti, kwa sababu anasema haangalii tu kwamba eneo la Ukambani ndio ambalo lina shida. Kimtazamo wake Dan Maanzo anasema kwamba hizi shida haziwezi kutatuliwa kwa sababu sio rais arekebishe hapa, lakini rais anapaswa kurekebisha, anasema Kenya nzima. Kimaoni yake rais amefeli kwa asilimia kubwa zaidi. Je, nyie wengine mnakubaliana na hilo ama mkubali na hilo? Naona wengine wanatikisha vichwa, sijui kama nikubaliana ama nikupinga, lakini baadaye za kuzungumza. Kumbuka kwamba lengo la mada hii ya leo ni kuweza kujua ni changamoto gani zilizopo ambazo ziko pale Ukambani, ndio wananchi wazijue, ndio kesho tuweze kuona Ukambani ambayo sio tu Wakamba watajivunia, hata wale ambao sio Wakamba watakuwa wanajivunia kufika maeneo Ukambani, kufanya biashara na masuala mengine tofauti. Na mengi baada ya muda usio mrefu.